Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kuifungua Tanzania, ameamua kuufungua mkoa wa Pwani, na anasema kama TARURA ambavyo inaeleza kufika kusiko fikika. Tunafahamu sisi wakazi wa mkoa huu uchumi mkubwa sana huko eneo hili la Delta. Eneo hili ni zuri sana kwa kilimo cha miwa. Eneo hili ni zuri sana kwa kilimo cha michikichi. Eneo hili ni zuri sana kwa uvuvi na kwa utalii. Eneo hili kwa kweli ni eneo la kimkakati. Kwa sisi, kwa daraja hili kukamilika pamoja na daraja hilo la Mohoro pale, ni fursa ya kufungua mkoa katika kuhakikisha nchi inapata ustawi zaidi, lakini na wananchi wa maeneo haya wataweza kupata kusafiri kwa urahisi, wataweza kusafirisha mazao yao, lakini tunaamini na miradi mikubwa ambayo inakuja eneo hili sasa itatoa fursa kwa wananchi kupata ajira na serikali kupata mapato zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii inafanyika kwa force account na sio mkandarasi, na kazi hii ilianza tarehe 10 mwezi huu wa Januari. Tunatarajia tarehe 23 gari zinaweza kuvuka sasa kwenda upande wa pili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi hii inafanyika kwa milioni shilingi za Kitanzania milioni 67 na kwa kutumia wataalamu wa TARURA, lakini angeweka mkandarasi ingekuwa ni zaidi ya milioni 120.
Hichi kinachofanyika hapa ni kitu ambacho wananchi wa jimbo la Rufiji pamoja na Kibiti hatuamini. Tunasema hivi kwa sababu moja, imekuwa ni ndoto. Na wananchi hawa wakati mwingine wananipigia simu huwa wanatokwa na machozi, wanasema hivi kweli daraja hili litaisha? Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu nimefarijika kwamba spidi aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais katika kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia resources zetu za sisi wenyewe za ndani imetupa faraja kubwa. Leo tumesave hela karibia shilingi milioni 60 kwa wataalamu wetu kutoka TANROADS, wataalamu wetu kutoka TARURA kwa kazi ya kitaalamu ya kuifanya ya kulifunga hili daraja.
Kwa hiyo pamefika mahala anapopata mama mjamzito pale pengine kushindwa kuzaa kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo changamoto yake ina maana kwamba ipatikane boti ili aende Muhoro, ije Mbelesi pale apelekwe Utete au Kibiti. Kwa kweli tumekwenda kufungua au kuhamisha matatizo ya wajawazito endapo wameshindwa kujifungua pale kwenye kituo cha afya, tayari watawaishwa kupelekwa Muhimbili na maeneo mengine.
Sisi tulikuwa tunavuka na mtumbwi na tulikuwa tunazama, tunaliwa na mamba, lakini kwa kufata daraja hii imetukomboa hadha iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa kufaulisha daraja hii.
Sisi tunatoa shukrani kubwa sana kwa ujenzi huu wa daraja, maana ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Wananchi wa maeneo yote ya Mboya Magharibi, Mboya Mashariki, kilimo chetu kiko maeneo haya ya Mbuchi. Daraja hili limekuwa mkombozi wa uchumi hata maisha yetu, maana maisha yetu yanaongozwa na kilimo. Kwa hiyo daraja hili sisi limetukomboa kwa kiasi kikubwa sana, na tunaomba ifanyike juhudi ya dhati kabisa zishe, ili kilimo hiki cha mwaka huu basi ziwahi nafaka zetu kupita katika eneo la daraja hili ili kutufikia majumbani kwetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.